Subscribe Miujiza TV.
Sijisifii, lakini I'm the best, I'm number one on content creating na kufanya promotion za bidhaa ndani na nje ya nchi. Mimi ndio influencer international brand ambassador ambaye nimezunguka dunia nzima, Africa, Asia, America na Europe. Nani kama mimi? Nimezunguka kote kwa sababu ya IQ yangu. Kwa hiyo hii salamu kwa Mwambino nimwambie, yes, ana ndoto ya kuwa tajiri namba moja duniani, alafu hakai karibu na matajiri. Nampa mwaka mmoja, nampa mwaka mmoja, atakuja kukopa kwangu. Trust me, nakupa mwaka mmoja, atakuja kukopa kwangu.
Wengine wanaweza kujiuliza kwa kampuni gani, kwa investment.
Sasa hiyo ndo nimekwambia, kuna mwaka haujulikani na saa wala siku. Nitakuja kusema mtamjua real Mwijaku. Huwezi kuwa tajiri unatembea Rolls Royce miaka 20. Yaani kila shughuli gari hiyo hiyo, sio tajiri wewe.
Na msafara wa magari lakini.
Msafara magari gani yale?
Escalade.
Escalade.
Ma V8.
Dubai tunafanya Uber.
V8.
Marekani hujaliona ninapotembelea lile. Hujaliona Marekani ndio natembelea. Au hujaliona? Huwezi kuwa tajiri. Tajiri anapimwa kwa vitu vitatu. Na hii nataka niwaambie. Ili kuwa tajiri unapimwa kwa vitu vitatu. Cha kwanza investment. Cha pili connection. Wewe una connection ipi na matajiri wenzio? Yaani wewe unakaa na matajiri wenzio? Huwezi kusema mimi nataka kuwa tajiri, unakaa na mtu kama Don Fumbwe, kazi yake kushika hela.
Yule ni mfanyakazi wake.
Ndio nisikize, ndio anayekaa naye sasa. Kazi yake kushika hela. Utakuwa vipi tajiri? Huwezi kuwa tajiri unakaa na mtu ambaye hakupi challenge. Kwa hiyo cha kwanza investment, cha pili connection, cha tatu uthubutu. Hana uthubutu, ni mwoga.
Lakini Diamond juzi alitoa nyumba kwa kaka yake.
Nyumba wapo? Nyumba sio kwa hapa wewe. Nyumba sio kwa hapa. Nyumba sio kwa hapa nakwambia mimi. Eti katoa nyumba, unafikiri nyumba ni kwa hapa ndugu yangu? Malaika yule pale ana nyumba kajenga kwa hela yake kajenga. Mwanaume unapewaje nyumba unapokea? Na mwanaume mwenzio, hata kama ndugu yako, utalipa fadhila gani? Yaani wewe mimi nakwambia chukua nyumba, wewe si mdogo wangu, chukua nyumba. Unachukuaje nyumba, utanilipa nini wewe? Wewe utanilipa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hii nataka niwaambie Watanzania. Maisha yamebadilika sana. Maisha yamebadilika. We need to be entertained. Umeshanipata eh? Kwa hiyo maisha yamebadilika. Ukileta hasira kwenye mitandao ya kijamii utajikuta unachukia maisha yako, unajichukia wewe. Yaani unaona kila kitu katika maisha yako ni mabaya. Alafu utakuja kumchukia mtu ambaye wewe unamchukia, pengine unachokichukia sicho hicho. We are living our life. Ile ni digital platform. Maisha ya kimtandao, kila mtu ana haki ya kufanya chochote. Mimi kila siku nasemaga, sijawahi kumchukia msanii, sijawahi kumchukia binadamu mwenzangu, ila nachukia matendo yako. Kwa ukiwa na matendo mabaya nitakwambia. Ukiwa umefanya kitu unaficha nitakwambia. Lakini sijawahi kumchukia mtu in real. Sababu mimi sio muumbaji, mimi sio mkosoaji. Yaani sitaki mimi kukuchukia eti Rick Media anakuchukia. Why nikuchukie? Yaani siwezi kukuchukia kwa sababu mimi sijakuumba wewe. Riziki sikupi mimi. Ila nitakachofanya ukikosea nitakwambia ndugu yangu, kofia ivaliwi hivi, inavaliwa hivi. Si maamuzi yako umefanya. Kuna mtu atakushikia bastola kupiga. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia, ndio maana we are good. We are good. Ndio maana aliweza kunipa mkataba na kunilipa milioni 50 wakati ule nafanya na kampuni yake. Na ndio maana aliweza kunilipia pesa mimi kunipeleka Qatar World Cup kukaa wiki 2 katika mji ule, kwa sababu anaamini uwezo wangu, IQ, thinking capacity yangu ina ukubwa gani wa kudeliver. Sijisifii when it come about delivering. Me am number one. Hakuna mtu anaweza create content the best katika promotion than mimi, ni number one. Sema tu kwa sababu vitu vingi jamii hamvijui, kwa hiyo tunachukuliana poa, Mwijaku huyo mropokaji. Endelea kuamini mimi mropokaji, lakini I'm telling you guys, iko siku, sijui siku gani, iko saa, sijui saa gani, mtakuja kujua the real Mwijaku who he is, mtakuja kumjua.